Sisi tunachukizwa na hivi vitu. Viongozi wa Simba lazima mjue sisi tunachukizwa na hivi vitu. Tunachukizwa. Hakuna shabiki wa Simba wote anataka uongozi wa Simba. Hakuna. Narudia. Hakuna shabiki wa Simba anahitaji uongozi. Kutokana na nini? Mifumo wanaotumia viongozi wenyewe wanavunja nguvu mashabiki zao na wanachama. Complain kiasi siku zinazoendelea ndani ya klabu, wanavunja mioyo mashabiki zao. Hakuna shabiki anaotamani uongozi. Sisi hapa. Sisi mashabiki wa Simba tulipitia kipindi kigumu, tulifungwa na Yanga mara 6 mfululizo, tukakosa ubingwa wa ligi kuu. Wengine mashabiki tukaingia tukaanza kuongea vitu tuliowataki uongozi, kwamba ndani ya uongozi wa Simba kuna vitu haviendi sawa, kuna viongozi hawatoshi ndani ya Simba, wana huju mtimu. Sisi tulishambuliwa maneno na mashabiki wenzetu wa Simba, sisi tukaambiwa tunasema viongozi, tukaambiwa tuna miamko sisi, tumeambiwa sisi mamluki sisi. Leo hii Magoli anakuja kuongea maneno tuliyazungumza sisi. Sisi hapa maneno tuliyazungumza, leo hii Magoli anakuja kuongea. Magoli ni mwenyekiti wa Simba upande wa wawekezaji, anakuja kuongea maneno kama sisi hawa. Magoli na miamko. Magoli na miamko. Sikiliza bro, mimi umeniona mimi. Kuna baadhi ya magrupu ya Simba nimejileft, nimetoka. Wameniunganisha nye, alafu nika left.
Kwa nini Mandala?
Nime left kwa sababu nimegundua ukimsikiliza Magoli ndio utaelewa kwamba kuanzia wanachama mpaka baadhi ya viongozi ndani ya Simba wanafiki. Mimi nimezungumza na wewe TV yako hii. Nikapigiwa mimi simu, wewe ushushe, nikakupigia simu ushushe zile clip, nimeambiwa nitakamatwa. Si nilikupigia simu?
Nakumbuka na.
Si niliongea maneno aliongea Magoli, si ndio nilizungumza mimi hapa? Si nilizungumza Magoli ndio niliongea. Nikapigwa mimi simu, shusha, si utakamatwa, upigwe pingu. Mimi naongelea klabu yangu na uchungu na timu yangu, nataka ifanye vizuri. Leo hii tunakuja kupata habari kwamba ndani ya viongozi wa Simba kuna viongozi wengine wanajifanya wanajua, wanataka kurudisha timu nyuma. Ndani ya Simba kuna machawa.
Ah, kumbe.
Nisikilize. Tukimpoteza Ahmed Ally, narudia wana Simba, tukimpoteza Ahmed Ally, Simba imegawanyika vipande vipande.
Ina maana Ahmed Ally ndo.
Na nisikilize, Simba tukimpoteza Ahmed Ally, Simba imegawanyika kwa sababu Simba ilishavurugika tulivyokosa ubingwa na kufunga mara tatu, tulifungwa mara 6 na Yanga. Ilikuwa hakuna mtu akurudisha Simba. Si kila kundi. Ukitoa sisi interview yetu sisi tuliofanya ile press yetu, kuna wana Simba baadhi walishafanyaga press zao na kusema uongozi kwa vitu wanavyovifanya. Tukaja sisi na kina Dr. Mo tukaongea kwa vitu vilivyofanya viongozi. Kwa nini siri za klabu zivuje?
Sasa.
Kwa nini Yanga wajue mambo yetu? Kuna nini? Kwa nini Yanga watupangie maisha? Yaani wanatupangia maisha, Yanga anatupangia sisi maisha. Simba atafanya hivi na kwetu tunafanya. Simba kitatokea hiki, kitatokea. Hivi series alitokuja, haliji kweli. Simba tutoa jezi za klabu bingwa, hazitokei, haziji kweli. Simba jezi zao hizi zinatokea kweli. Nani?
Ina maana kuna mtu pale wa Yanga katika Simba tuseme anatumika.
Nani Yuda? Yuda nani kwenye klabu yetu ya Simba? Tunamtaka tumjue Yuda ni nani. Tutafanya research ndani ya Simba tumjue Yuda ni nani ndani ya klabu yetu. Ukiongea unatishiwa. Ukisema kweli unatishiwa. Mashabiki wenzako wanakuataki. Osini haya mashabiki nyinyi mnatuambia sisi tuna miamko. Nyinyi mashabiki mnaosema Mandala na miamko. Haya Magoli, maneno naongea mimi ndo naongea Magoli. Magoli ana miamko.
Ina maana yale ambayo yanasemwa ni na mashabiki ni kweli kabisa.
Magoli ana mwamko. Magoli ana mwamko. Tuitengeneze klabu yetu Simba. Sisi tunataka klabu yetu isimame. Leo hii tunakuja kufundishwa na serikali, BMT inatufundisha Simba mtakuwa mfanye hivi, mfanye hivi. Mambo anaeleza BMT ndio Yanga ameyafanya. Klabu yetu ina nini? Tupo nyuma wapi? Simba ipo nyuma vipi?
Ina maana Yanga wamewaacha kwenye vitu vingi sana ukiangalia viongozi kama.
BMT leo ametoa maelekezo yote aliyotoa Yanga, 70% Yanga amefanya. Sisi ndio tuvifanye hivyo vitu.
Ina maana mna cha kujifunza.
Sio cha kujifunza. Simba tunafeli wapi?
Yaani najiuliza mimi maswali. Simba tuamini viongozi wa Simba hatujitosheleze. Hatutaki wazee, tuanzishe operation, hatutaki wazee. Ahmed Ally na kushauri kachukue fomu ya wenyekiti Simba. Narudia. Ahmed Ally ukichukua fomu ya wenyekiti Simba kula yako namba 1 kwangu mimi. Ahmed Ally kazi anaofanya inaonekana, inaonekana Ahmed Ally kafanya kazi hapa. Ahmed anafanya kazi inaonekana. Ahmed Ally hafanyi kazi ambayo unaihisi, anafanya kazi unaiona. Sisi tulishavurugana, nisikilize. Simba ilikuwa ishavurugika yote, kama hujui. Simba ilivunjika vunjika yote. Shabiki amwelewi huyu, huyu amwelewi huyu, huyu amwelewi. Leo hii unaiona Simba wote wapo pamoja. Kina Dr. Mo anapanda gari moja, kina Fetete tupo gari moja, si kina nani tupo gari moja, kina Kisugu tupo pamoja, Jibi tupo pamoja. Ni kazi ya Ahmed Ally. Na ndio viongozi tunataka sisi design ile. Ndio sifa ya uongozi. Uongozi ni karama. Uongozi sio umri she. Uongozi sio mvi, uongozi sio elimu. Uongozi ni karama. Narudia, uongozi ni karama. Fanya kitu kinachoonekana. Simba ilivurugika vipande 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 vipande. Kisugu elewani si na nani, Jibi elewani na Kisugu, Mandaso elewani si na nani, si nani elewani si nani. Lakini leo hii wote unawaona unawakuta kwenye hamasa Kisugu, Mandala, Jibi, si nani nani, Mzalamu si nani, Ahmed Ally. Ndio sampuli ya viongozi tunataka sisi design ile. Hatutaki viongozi wa kujiangalia wao, kujinufaisha wao, wao kuharibu klabu yetu. Kuna kitu na nikupe challenge kidogo mwelewe labda Ahmed Ally. Kidogo tu na nikupe. Umeona tulivyofungwa juzi pale. Tulivyofungwa na Petro, umeona? Kila shabiki ukimpelekea mic anamlaumu kocha. Lakini Ahmed Ally alipopelekwa mic kasikia sana interview za mashabiki wote, kaziona sana. Lakini Ahmed Ally hajanyanyua mdomo wake kusema mashabiki wana miamko kusema hilo neno. Hivi unaelewa kwa nini? Hakusema mashabiki wana miamko. Alijua wana haki ya kulaumu. Nitafute tekniki ya kuwaita mashabiki zangu. Kimsikiliza leo kipindi po airport kaongea kitu chengine kabisa. Kasema mashabiki wa Simba, mpira uko hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna kufungwa kusini na vile na vile. Tunahitajika tuisupport timu yetu hivi na vile na vile. Anamconvince shabiki aelewe. Kwanza anampa thamani kwamba hawezi kumkosoa shabiki kulalamika, anajua ana haki ya kulalamika. Lakini kuna baadhi ya viongozi shabiki akilalamika anakuja kuambia wewe unalalamika sio shabiki huyo. Huyo anaozungumza sio shabiki huyo. Kavaa tu jezi ya Simba. Sio karama. Jua thamani ya shabiki, jua thamani ya shabiki. Ahmed Ally anajua thamani ya mashabiki wake, anajua thamani ya mashabiki. Kuna vitu vinaendelea sasa tuwezi kuongea hapa she. Mimi nimeenda kwenye hamasa moja juzi hapa, tulienda sijui Chanika, kwa sijui wapi wapi nimeenda. Kuna kitu cha ajabu kimetokea ndani ya kuzindua matawi. Kitu cha ajabu kimetokea, siwezi kukiongea, lakini mtu anaelewa, mshabiki wa Simba na mwanachama anaelewa kinachoendelea.
Gani bana?
Viongozi wa matawi kinachoendelea. Uongozi, ndani ya uongozi wa matawi kuna vitu vinaendelea vya ajabu. Ahmed Ally anaepuka anakaa pembeni. Kinagombewa kitu cha ajabu ambacho hakieleweki, ni from nowhere. Uongozi wa Simba una nini? What is the problem? Jamani, tuamini tuwataki wazee mpishe. Shida nini? Simba klabu ya kisasa. What is the problem? Lazima tujue klabu yetu inataka iendeshwe kisasa. Leo tunaona kwenye mitandao, sijui Mo Dewji mara ataka kae pembeni, CDP nini inaitwa ile CDP DP World sijui, si mara aje DP World out, si nani atoke, nani aingie, si nani afanye nini. About what? 40. DP World akija njoo, Mo kaekeza asilimia kadhaa, Mo uza asilimia kadhaa, DP World hapa tuipushi Simba. Wewe umekuja mwekezaji, Mo mpe asilimia kadhaa, DP World njoo hapo ingia hapa tufanye biashara Simba iende. Fulani, wewe magoli nini kinaendelea? Oh, si kiongozi kafanya hivi, vimtaje wewe fulani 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 umezingua. Mbona tunaona kwenye viongozi wa nchi mtu kiongozi anaambiwa tu babu. Mbona serikali tunaona kiongozi waziri anatenguliwa cheo cha waziri? Wewe kwa kiongozi sio Mungu. Wewe ni kiongozi, kama unakosea muda wote unatakiwa utoke. Tunaona sisi kwa mawaziri kibao, mtu leo waziri kesho anatolewa na kwa waziri mwingine. Umezingua kaongea vibaya, wewe mwenyekiti fukuza, lete mwingine. Huyo fukuza, lete mwingine. Tunaleana mpaka lini? Mnataka kuiharibu klabu yetu Simba. Mnataka Simba iwe Coastal Union. Waseme kama wanataka kuharibu klabu yetu.
Tunachukizwa mashabiki, tunaumia. Na kitu hamna mimi kinachoniuma, shabiki anapotoa dukuduku lako unamwambia ana muamko. Shabiki anapotoa kitu chake ana muamko. Sisi sio wapumbavu, sisi ni watu wazima, tunajielewa, tunajitambua. Tunajua kinachofanyika. Tunaipenda klabu yetu. Leo hii Magoli kaongea, haya na muamko, Magoli ana miamko. Mzee wa watu wewe kaongea, tunaozungumza kasi kila siku, leo kaongea Magoli, ana muamko. Kaumia, Magoli kaumia, anaona anaendeleshwa. Na kaongea wazi kabisa akasema kama sisi ndio viongozi, kuna watu hapo nje kwamba wanaendesha viongozi, wanataka wanajifanya wanajua katika uongozi. Mchukue fomu, uchaguzi unakuja huko mgombee. Ndani ya Simba kuna vita, competition. War of Simba Sports Club, War of Simba Sports Club, kuna vita. Hadi kama anapata wapi habari? Anazitoa wapi?
Ana picha yake ile anaipostigi.
Kipicha kile cha ajabu ajabu cha kichawi, anapata wapi habari?
Akiandika tu lazima litokee.
Si mchawi, si mchawi. Hadi kama si mchawi na picha yake ya kichawi, kile kipicha cha kichawi kimerogwa. Picha kimeenda Tanga huko, kimeenda kulogwa, kimeletwa kiposti posti. Wewe picha gani kila siku hiyo hiyo? Picha yako imeenda imerogwa, imeenda kuzindikwa, ndo kapewa aposti kila siku. Kipicha kimezindikwa. Kipicha kimeenda huko kimepekwa sijui Tununguo, sijui kimepekwa sijui wapi huko, sijui Barango huko. Kipicha kimepekwa kila nini huko sijui wapi Miono.
Sasa yeye Ally Kamwe habari anazipata, maana akiposti tu ile picha ile lazima jambo litokee Simba.
Picha imesafirishwa, imeenda Tununguo, imeenda Mbarangwe, imeenda Miono, imeenda kulogwa, picha imejaa uchawi kama na darubini vile. Akiposti ile picha anaona kila kitu ndani ya Simba. Sisi tunachukizwa na hivi vitu. Viongozi wa Simba lazima mjue sisi tunachukizwa na hivi vitu. Tunachukizwa. Hakuna shabiki wa Simba wote anataka uongozi wa Simba. Hakuna. Narudia. Hakuna shabiki wa Simba anahitaji uongozi. Kutokana na nini? Mifumo wanaotumia viongozi wenyewe wanavunja nguvu mashabiki zao na wanachama. Complain kiasi siku zinazoendelea ndani ya klabu wanavunja mioyo mashabiki zao. Hakuna shabiki anaotamani uongozi. Kama unabisha sasa nikakupa mfano huu. Simba Day nyinyi mmekuja Simba Day. Aliinuka mwenyekiti alishika mic, kuna shabiki alopiga makofi, alosimama. Kuna shabiki alosimama. The future, tunasema structure of future tayari ushaonekana kwamba watu mashabiki hawana imani na uongozi. Mwenyekiti wa timu anasimama Simba Day, sikukuu ya Simba Day, anaita wana Simba wamenyamaza.
Kama
Tayari ni picha wa mashabiki na wanachama hawana imani na uongozi. Kwa nini hawana imani? Kwa mambo kama haya yanayoendelea. Kwa nini wana imani vitu kama hivi? Tupo ndani ya katikati ya klabu bingwa, tushafungwa mechi, mnaanza kuleta makompeni yenu saizi, mnagombea gombea nini humo hela? Maslahi. Shida yenu nini? Yanga tawale mpira wa Tanzania, mfurahi nyinyi. Yanga tawale, yani nyinyi mcheke tu furahi. Furahini Yanga anatawala mpira. Furahini. Hadi kwenye magrupu ya Simba mambo yao yapo. Narudia, mimi magrupu ya Simba nimejileftisha magrupu kibao. Ukisema Yanga ndani ya magrupu ya Simba kuna watu wanakasirika.
ukisema kwa mazuri au
Nikisema Yanga mimi si shabiki wa Simba. Naisema Yanga. Nikisema Yanga, ngoja niwatumie mashabiki wenzangu wa Simba kwenye grupu waone jinsi ninavyosema Yanga, tuacheke. Nikituma wananisema, wewe kila siku unasema Yanga tu. Wewe kila siku unasema Yanga tu. Wanaumia.
sasa kwa upande wa Yanga pia kwa nini hatuyaoni haya kwamba uongozi wao uko bora sana?
Nisikilize. Tunahangaika na Mchome, ila ndani ya Simba kuna Chome zaidi ya 200 na zaidi ya Mchome. Tunahangaika na Mchome, ila ndani ya Simba kuna Chome zaidi ya 200 wapo. Sisi tunadili na Mchome. Sisi amekamatwa sisi kwa polisi kaenda wapi? Ila ndani ya Simba kuna Chome zaidi. Naweza kukuuliza swali rahisi sana. Wewe ushawahi kumsikiza Mchome akiwa anafanya interview? Kwani mimi sio mwana Simba?
Mwana Simba
Mbona habari kaza za Mchome sina?
wanasema sisi
Nakuuliza swali. Mimi naona kuna shabiki mmoja akaniuliza, "Oh, Mandala wewe Mchome rafiki yako hujawahi kumsema?" Nikamwambiaje? Mimi Mchome sio rafiki yangu, ni ndugu yangu wa karibu. Na hamna mtu anayemsema Mchome kama mimi kwa mambo anayoyafanya. Kwa nini sitaki kumzungumzia? Sizungumzi kwa sababu mwenyewe nina maswali kichwani najiuliza. Habari Mchome anazitoa wapi?
si mwana Simba lakini
Za ndani ya klabu.
kwa habari za ndani ya klabu huna.
Wapi? Mimi sina. Mchome nani? Unamlaumu wa nini sasa? Unadili na Mchome, ila kuna Wachome zaidi ya 700 ndani ya Simba wapo, tena viongozi. Leo Magoli kaongea leo.
Magoli kafanya nini? Kaongea. Haya, wewe leo shabiki wa Simba umkasirikie Mchome wa nini? Wakati wa viongozi wako wenyewe kina Mchome tayari. Viongozi wenyewe tayari Mchome. Wewe mind Mchome, wewe Mchome na niuzi, Mchome wa mtu watibu wachome wako kwanza kwenye Simba humu ndo tuhangaike na Mchome wa nje.
Kwa hiyo hata ukimshindwa Mchome huyu
Wapo wengine. Yaani unamwangaika Mchome huyu kuna Mchome mwingine hapo ndani ya Simba. Wachome hapo kibao kwenye Simba. Wamejaa tu wachome. Magoli sikaongea leo.
ametulia.
Ah, sasa nini? Magoli kazungumza leo.
Nakwambia wengine hadi ana afya ya akili sijui. Namaanisha nini tena Mandala?
Magoli kasema hivi kauli yake. Shida ya Simba, viongozi wa Simba na wanachama wana afya ya akili. Hawana afya. Hawana afya ya akili. Kitu kibaya kuzungumza. Lakini anastahili kuzungumza. Magoli sio mjinga. Anaongea vile kuna vitu vinaendelea behind the scene. Kuna vitu vingi vinaendelea. Nisikilize, vitu vingi vinaendelea. Simba sisi bado tutakosa ubingwa msimu huu. Simba sisi tutaumia tena msimu huu. Kwa mwenendo huu katikati tushafungwa mechi, yanaibuka mambo, mara CBMT imesema nini, mara Magoli si husika sema nini, mara si Barani imekuja nini, about what mnatengeneza saikolojia gani wachezaji? Simba yetu tunaipeleka wapi? Kama wewe ni Yuda kwenye Simba ondoka. Narudia. Kama wewe Yuda ndani ya Simba hama uondoke kwenye Simba yetu. Tutasoma albadili sisi.
Sasa huenda
Tutasoma albadili sisi.
lakini kama ndio hao viongozi ambao wanawazunguka wenyewe Mandala.
Kwani si Magoli kashazungumza, sasa tufiche. Tayari kashaongea Magoli. Magoli tayari kashamaliza. Sisi tuseme nini? Haya, wapelekeni maiki hapa tukosoe sisi. Wakamkosoe Magoli. Mpaka ukisema uongozi watu wanakukosoe. Ukisema uongozi wapelekeni maiki wakamkosoe Magoli, kasema uongozi.
Sasa.
Mandala akiongea, oh Mandala na muamko. Sasa haya mpelekeni nini maiki amseme Magoli. Tunachokisema tu tunajua. Klabu haitaki kuendeshwa hivi. Revolution of football, Simba Sports Club, tunahitaji mabadiliko.
Sasa unamaliza vipi Mandala?
Tusifuate mikumbo. Yeah.
Sawa sawa, nashukuru sana.
Nashukuru.